Je, unaamini kwamba kuna uwezekano wa kuongea na mtu ambaye alikwisha kufa? Au ndio huamini? Basi kama huamini, ngoja nikupe story hii hapa ambayo ni ya kweli kabisa. Maana unaambiwa duniani au ulimwenguni elimu ni pana sana kama bahari, inategemea tu unataka kuogelea katika bahari gani au sehemu gani. Story yetu inaanza hivi, na msikilize huyu anaitwa Shafi, ndio mwandishi wa hii story, na maanisha ndio mwenye elimu hii ya kuweza kuongea na viumbe hao. Anaanza kwa kusema, kilichoumbwa na Mungu hakifi, kinaacha mwili, alisema Prince Katega wa pili. Lakini pia Profesa Francis Kasoma wa Zambia anasema msingi mkuu wa Kiafrika ni kuonyesha heshima kwa watu waliopo na waliotangulia mbele za haki, kwa sababu wote wana nguvu katika maisha yako. Tafuta kitabu cha Francis Nyamnjoh usome hizo falsafa au falsafa za Kasoma, kinaitwa Africa Media, Democracy and the Politics Belonging. Halafu tuendelee na Shafi wa Mwanza. Katika kuzijua mbinu hizo za kuwasiliana na walioacha mwili kwa kutumia kioo, yani namaanisha utawasiliana na viumbe hao kwa kutumia kioo, maana kioo ndo kitakuwa msaada wako kuweza kumuona na kisha kuzungumza naye. Anakuambia kwamba dunia ina mengi, kazi yako ni kusikiliza na kuchukua yanayokufaa kwa sababu umepewa akili. Lawama waachie wanaotegemea za kuambiwa tu. Shafi anakuambia pamoja na kwamba tuna haki ya kuongea na jamaa hao, lazima kuna taratibu zake, usipozifata utatoka patupu. Yaani kuna masharti lazima uyazingatie ndipo uweze kufanya hivyo. Kama unahitaji kuongea na babu yako, mjomba wako, ndugu yako wa karibu, basi lazima kuna taratibu uweze kuzifata, na taratibu zenyewe ni kama hizi. Cha kwanza kabisa anakuambia usile kitu chenye roho kama vile mbuzi, kuku, bata, ng'ombe wala kiumbe chochote kile. Siku moja kabla ya kufanya kazi hii, unatakiwa kujitenga na dhambi zote ambazo unazijua zinamchukiza Mwenyezi Mungu. Kumbuka, unatakiwa kuzungumza na watakatifu na sio mashetani kama ulivyofundishwa huko kwenu. Maana kwenu mliambiwa mtu akifa na kuzikwa hatakiwi hata kwenda kumsalimia makaburini. Watakuita mchawi endapo utafanya hivyo, maana si jambo la kawaida katika jamii zetu. Babu yako aliyetangulia mbele za haki unamuita mzimu hatari, na wakati unatumia jina lao. Shafi anakuambia hapo umepwaya katika kufikiri. Sharti lingine kabla ya kuongea na walioacha mwili, Shafi anasema usiwe na msongo wa mawazo na uwe mwenye furaha na imani tele ya kwamba unachokiita lazima kitakuja, na tena usiwe na chembe hata moja ya uoga. Hao ni ndugu zako. Chagua sehemu yenye ukimya, heshima na utulivu kama ishara ya heshima kwa ndugu zako. Piga nguo nyeupe, akimaanisha kwamba vaa nguo nyeupe na sizobana. Pia usivae saa, bangili, vipuri, pete wala urembo wa aina yoyote ule. Ukumbuke tu nguo zako nyeupe utakazovaa hazitakiwi kukubana. Baada ya kukamilisha hayo, sasa chukua kioo kikubwa walau saizi ya karatasi ya A4. Kisha chora duara kwenye kioo hicho kwa kutumia mshumaa mweupe. Halafu ndani ya duara hilo andika jina la jamaa unayetaka kuwasiliana naye, yaani marehemu. Weka kioo kwenye kiti kimoja na wewe kaa kwenye kiti kingine. Hakikisha unakuwa na viti viwili. Unapokaa kwenye kiti hicho, hakikisha unajiona katika kiti chengine, na maanisha katika kiti ambacho umeweka kioo. Tulia walau kwa dakika 15 ukivuta hisia za unayetaka kuongea naye. Fanya hivyo huku ukiwa umefumba macho, anasema Shafi. Baada ya dakika 15 anza kumuita kwa jina ukiwa umefunga macho. Ewe mwana Malundi, na kuita, tafadhali njoo usikilize kilio changu. Huo ni mfano tu, endapo ndugu yako anaitwa Mwana Malundi, basi utatumia jina hilo la Mwana Malundi. Usije ukamuita bibi yako kwa kutamka Mwana Malundi, maana utachekesha. Ninakuita roho kutoka upande mwingine, yaani popote ulipo.
Namba 3 anakwambia napenda kuzungumza na wewe, napenda msaada wako kwa idhini ya muumba wako. Haya ni maneno ambayo unatakiwa uwe unayasema. Nambari 4, njoo sasa hivi, tamka mara 30. Njoo kwenye kioo hiki, tamka mara 30 na hili neno. Mweleze sababu ya kumuita, unataka akusaidie kufikisha maombi yako kwa Mungu, au eleza mahitaji yako yote, na hapo utaanza kusikia ujao wa mwili, yani kupata hisia ya kiumbe kukujia, na utamuona katika kioo, kisha utaanza kumuuliza maswali na hata kujibu. Baada ya kumaliza mazungumzo yenu, utamuaga ukisema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, na nikutakie safari njema huko uendako. Ufike salama, na nitakapokuhitaji huje haraka sana, usikae mbali nami. Shafi anasema ukizoea kuongea na waliotangulia mbele ya haki itakusaidia kujua mambo mengi bila hata kutumia kioo, maana huyo mpendwa wako anaweza kukujia wakati wowote utakapomhitaji. Unachotakiwa kufanya ni kufumba macho tu na kumtaja mara 7, yaani atakuwa anakuja. Shafi anaongeza tena kwa kusema kumuita mzimu haswa inapendeza sana kama unayemuita ni mzee, yaani bibi, babu, na pia unatakiwa uwe na uhusiano naye wa karibu, yaani awe mtu kutoka katika ukoo wako. Shafi anamaliza kwa kusema njia hii ya kioo ilianza kutumika kwa Wagiriki walipokuwa wakiomba maono ya ndugu, jamaa na rafiki zao ili kuonyeshwa mambo yatarajiwayo. Utagundua kwamba kumbe utaratibu huu ambao tunaiita masuala ya mizimu hauko Afrika pekee. Watu wengi sana zama za zamani walikuwa wakiamini kwamba masuala ya mizimu yanapatikana Afrika tu na si kwa wazungu wala huko tunakokuita Ulaya. Lakini hatimaye baada ya sayansi na teknolojia kuweza kukua, tumetambua kwamba kumbe mpaka wazungu wanaitumia mizimu na wanaamini katika mizimu. Hivyo tu ni moja ya vitu ambavyo tumeweza kujifunza zaidi baada ya kukua kwa sayansi na teknolojia. Tunaweza kuletewa picha pia tukaona baadhi ya matukio ambayo wao huwayafanya, ambayo kwa siku hizi huku kwetu tunayaita mambo yaliyopitwa na wakati, na maanisha tunayadharau na kuyaita mambo ya kishenzi. Mwishoni tu kwa kumalizia, ni kukumbushe kwamba hapa kupitia Jamjicho TV tutakuwa tunakuletea story mbalimbali, taarifa zinazokuwa zinatokea na matukio tofauti tutakuwa tunakupatia. Kikubwa tu ni kwamba tunakuambia stay with us.